Mume wangu.
Kaeni pale. Msinilazimishe nifanye kitu. Kaeni pale. Pita babu. Bila shaka umemtumia. Mpe ujira wake. Mpe ujira wake. Si umemtumia? Umemlipa? Wewe umepata starehe na ikakupa starehe. Mpe ujira wake. Bila shaka pesa huna. Na kukopesha. Umpe ujira wake. Amekupa starehe, umepata starehe. Lazima umlipe.
Mume wangu.
Wewe. Shika. Shika. Mpe ujira wake. Dogo. Mbona mnapenda urahisi hivi? Shida nini?
Nisamehe tu kaka.
Samani ya nini? Kwani umefanya nini?
Ni shetani tu.
Shetani? Sio shetani asiyeonekana. Shetani ni huyu mke wangu mimi aliyekuleta wewe humu ndani. Pokea hiyo simu, weka loudspeaker.
Halo.
Mambo shoga yangu.
Nzuri shoga yangu.
Sawa shoga yangu, tangu nimekuunganishia ile issue nakwambia yule bwana umekaa kimya mpaka leo hujanipa majibu yoyote shoga yangu.
Amna, mambo tu mengi yameingiliana.
Shoga yangu unakula vizuri huko mwenzangu.
Mwambie aje.
Uko wapi shoga yangu?
Niko nyumbani.
Basi njoo kwangu.
Nije kwako tena mbona ghafla?
Amna, njoo kwangu sasa hivi.
Ah, basi ngoja niite boda, nakuja muda si mrefu.
Aya.
Lete hizo simu zenu hapa. Leteni simu zenu hapa. Dogo. Unijui, sikujui. Unamfuata mwanamke? Huyu hakupendi. Huyu wewe hakupendi. Kama alivyokuwa hanipendi mimi na wewe hakupendi hivyo hivyo. Angekuwa anakupenda asingekuleta humu ndani na angekwambia ukweli. Kama aliweza kukudanganya mpaka leo uko hapa, au kama aliweza kunidanganya mimi, wewe anakuachaje?
Wapo kweli. Hodi. Sasa hii shemeji.
Safi, mambo vipi?
Safi.
Karibu, pita ndani.
Shemeji,
Ngoja nikwambie ukweli. Mimi nilisema,
Wewe umeulizwa?
sio mimi. Mimi nilikuwa nasema.
Nimesema kelele, uelewi? Hebu keti pale. Wewe. Wewe. Nenda kacheze shanga wazovaga.
Brother, nisamehe baba brother. Nisamehe.
Nikusamehe nini sasa? Wakati wewe una hofu na mke wa mtu. Tulia nisikize ninachokiongea. Wewe fanya ninachokuagiza.
Lakini mume wangu.
Lakini nini wewe? Wewe vipi?
Salma, hayo tuepushe migogoro.
Kwa hiyo unapenda mtu adhalilishwe, si ndio?
Kwani ukuona Robi? Una akili gani mpaka unamleta mwanaume nyumbani kwako? Fanya ulichoagizwa.
Wewe. Naona mnanibadilisha akili, si ndio?
Hamna, mimi nimemwambia tu.
Umwambie kama nani?
Samahani shemeji.
Wewe fanya ninachokuambia. Changamka. Nimekuagiza nini? Nakuuliza.
Sasa mume wangu, mimi ndo nimekukosea. Kwani unataka kunidhalilisha mbele za watu?
Sikia nikwambie. Usinilazimishe nifanye kitu ambacho unachokitaka. Na ukiendelea kunilazimisha, nitafanya hivyo unavyovitaka. Siku zote msaliti msalitiwa. Fanya nilichokuagiza. Wewe si ndio hodari wa kuunganishia wake za watu wanaume, si ndio?
Sio mimi.
Kumbe nani? Wewe nani unapiga simu?
Basi ndio umepiga simu umeongea kila kitu. Hujui hata kusoma alama za nyakati, shoga yangu.
Haki ya Mungu sio mimi.
Ah, kavayo, twende. Changamka. Unajua sheria yangu, mara zote nifanyapo mapenzi nahitaji starehe na sio karaha.
Lakini wewe si shemeji yangu.
Unasema? Kama ungekuwa mimi shemeji yako, usingechonga funguo ikaja kufungua mlango wangu. Tekeleza ninachokizungumza na sicho unachoongea.
Lakini
We
Mungu wangu, hivi nimekosea nini mimi leo? Naomba unistiri aibu yangu leo.
Hata ukilia haiwezi kusaidia. Kilio ulichokifanya.
Unajua, sio kwamba mimi simpendi mume wangu. Hii ni ajali tu, kama ajali nyingine zinavyotokea, hazina kinga.
Kilia utatokaje hapa?
Mimi nachanganyikiwa, sina nachojua cha kutoka, sina nachojua ni nini. Nachowaza ni mume wangu. Mimi nachowaza ni mume wangu. Sidhani kama unanielewa. Mume wangu, kitanda chetu, nguo zangu, rafiki yangu, mume wangu. Kwa nini umeamua kuniadhibu hivi mume wangu?
ulikuwa unatakaje?
Unataka niongee? Unataka niongee?
Mume wangu, tungekaa chini basi tungeongea.
Nenda kaweke maji tukaoge. Pokea simu yako.
Halo. Niko kwa shangazi huko anaumwa. Sasa.
Kaweke maji tukaoge.
Sikutarajia katika maisha yangu haya yatatokea.
Hili ni kosa, na kila kosa lina hukumu yake. Haina budi kuwa mpole tu.
Samahani shoga yangu.
Hivi unajua kama mume anauma?
Kama umeweza kujua mume anauma, basi jua na mke anauma pia. Amne. Chumbani. Alafu kumbuka nikwambie, ukiwa mlafi usiwe mchoyo. Kwani una shida na mimi?
Samahani kama atakuwa nimekukwaza. Najua huko sawa, ila pole kwa hilo.
Lakini unajua kama wewe ndo msababishaji wa hili.
Ni kweli, ila
Ondoa hilo neno ila kwenye mdomo wako.
kwa nini? Kwa sina haki.
Siku zote shahidi huwa anauawa baada ya kutoa ushahidi, ili watu wapoteze huo ushahidi.
Alafu na bado sijakuelewa.
Hata wewe ni mhalifu na hupaswi kusamehewa.
Mwina, nimechoka, nahitaji talaka yangu.
Kwa kosa gani?
Umenidhalilisha sana.
Kwa hiyo wewe umenifurahisha.
Usinijibu jeuri, ninachohitaji talaka yangu. Huwezi kunidhalilisha kiasi hichi.
Mimi sijui kusoma wala kuandika. Tena usiendelee kunitibua.
Unataka kusema? Kwa hiyo
Tulia. Tena utulize matako yako chini. Ushanifahamu eh? Na uwezo wa kufanya jambo lolote nikawanyonga humo ndani, alafu mimi nikatokomea. Kama huna kazi ya kufanya, tafuta hata vyombo osha.
Hivi mwanamke wako ana akili kweli? Kakosea alafu anambwatiza mwanaume. Wanawake sisi bwana.
Hayo mengine hayakuhusu. Fikiria tutatokaje tu hapa.
Labda nikuulize wewe. Mimi mwenzio nishamaliza kitandani mapema, kwa hiyo kazi kwako.
Unataka kuniambia mwili wako ndio tiketi yako, au sio?
Hapana. Toka niwaze utundu wangu, sijawahi kukutana na hili. Niliogopa, pia nilisikia raha sana.
Mbona sijakuelewa?
Huyu mwanaume anajua mapenzi sana, ana raha. Kwanza alinifunda kabla.
Bado sijakuelewa.
Kalagabao na ubuzi wako. Sasa tunafanyaje?
Kuhusu nini? Hapa hakuna njia. Hapa tusubiri hukumu tu.
Alafu kwanza wewe unajielewa kweli mwanamume mzima? Una akili wewe? Hivi wewe unakuja kuongea nani kwa mwanamume mwenzio? Umejiamini nini? Una nini? Hivi ukija ukifa humu? Eh? Huyo atakupeleka wapi? Msio mnarubuniwa kijinganyika watoto wa kiume. Tafuta kazi ufanye. Nyo, liangalie mindevu yake kwanza.
Wewe mwenyewe hapo umefuata nini?
Bila shaka unanijua, unanijua vizuri sana. Sihitaji utie neno la aina yoyote. Ushanifahamu vizuri. Usije ukanirudisha nilikotoka.
Kwa hiyo unataka kusema?
Wanakuwa mnisikilize ninachokiongea. Hamjui nimepata maumivu kiasi gani. Hamjui niko sehemu gani hivi sasa. Kwa sababu nina uwezo wa kufanya jambo lolote ninalohitaji kulifanya. Nilikotoka hamjui nimetoka wapi. Wewe unajua. Ila maamuzi yangu ni haya yafuatayo. Dogo, kuanzia leo utamuoa mke wangu mimi. Si umempenda sana? Na wewe si umempenda sana? Ndio itakuwa hivyo. Kuanzia leo wewe mimi ndio mume wako. Na wote tunakaa humu na hatoki mtu humu ndani. Zaidi ya mimi kutoka kwenda kutafuta, na wote nikitoka na wafungia chumba hiki kimoja. Ole wake mtu azingue. Mtanirudisha tena jela.